Tukiachana hayo, kundi la kwanza la timu ya taifa ya riadha ya Masters itakayoshiriki katika mechi na mashindano ya mwaka huu ya riadha ya dunia ya Masters iliondoka hadi Gainesville, Florida, Marekani jana jioni. Timu hiyo inayoongozwa na aliyekuwa mchezaji wa mbio za mita 400 Daktari Rose Tata Muya ilikabidhiwa bendera ya Kenya na naibu mkurugenzi wa michezo Caroline Kariuki katika hoteli moja hapa jijini Nairobi kabla ya kuelekea uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Timu hiyo imekuwa katika kambi ya mazoezi kwa muda wa siku 7 zilizopita ikijiandaa kushiriki kwa mashindano hayo. Mashindano hayo yatakayoanza hiyo kesho yatashirikisha wanariadha 3700 kutoka mataifa 99 na kuifanya kuwa mashindano makubwa zaidi katika historia ya mashindano hayo. Mashindano hayo yaliyoanzishwa na World Masters yaliandaliwa mara ya kwanza mwaka 2004 huko Sindelfingen, Ujerumani. Wanariadha wanaoshiriki kwenye mashindano hayo lazima wawe na umri wa miaka 35 au zaidi. Miongoni mwa washiriki wakongwe zaidi katika mashindano hayo ni mzee wa miaka 104 kutoka Thailand na mwanamke mwenye umri wa miaka 96 kutoka New York, Marekani.
Everyone would have liked to be there, even me. But now I don't have the chance, but God has given you the chance. So do your best and represent your country in a proud way, so that when we see you winning gold, we are also happy when we are back home.
I'm taking the strong team and I'll be back with something ambayo itapongeza Kenya yetu.
Niko na wachezaji 9 ambayo wamepata visa. Tumebakisha 4 ambayo wanatarajia kupata visa on Monday. So tutakuwa watu 12.
I'm focusing the record. I'm not focusing to beat anybody. If they are there to beat me, well and good. I'm going there to show them even Africa, we have good throwers.
Mashindano ya riadha ya Masters ndio yanakamilisha dira ya magwi.